Habari imeleta kwenu ndugu watazamaji wa habari za mahali, habari zilizo sahihi kwa wakati sahihi, kupitia picha na video tunakuleta dunia kiganjani, habari muhimu, matukio ya sasa. Siku ya leo tuna kijana ambaye wanamuita RAJIBOY na ni mara yake ya kwanza kujua kwenye JTV. Habari yako?
Ya shwari, labda wewe tu vipi?
Salama salama. Unajisikiaje kwa mara ya kwanza kujua kwenye JTV?
Na appreciate tu, like that's my first time kuonekana ku TV na penda tu support tu. Watu tu support kama hivyo.
Okay. Utawaambia nini watazamaji ambao wanakutazama kwenye JTV na ambao ni mara yao ya kwanza wanakutazama kwenye JTV?
Cha kuambia tu ende kwenye account yangu YouTube, wa subscribe account yangu, wa follow kwenye Instagram, follow Don Chapa pale Magai nonse unyama sana, watakuwa wamekili.
Watu wengi ambao wanaishi hapa Kentucky, Louisville, kama vile kwa masomo ya PRP, watu wengi sana wanakusapoti. Unahisi ni kitu gani ambacho kinafanya wakukubali sana?
Yeah, ina maana na like wanakubali kazi yangu na let me say wanakubali kazi ambayo nafanya. Ina maana ni mimi mtu ambaye nawaga serious sana kazi nonse. Ukikuwa serious na kazi watu watakusupport, lakini ukifanya ujinga wanapotezea vitu kama hivyo.
Okay, ni nani ambaye alikufundisha mambo ya music?
Mziki. Mziki sijaendea shule ila ni kitu ambacho kiko ndani moyoni. Maana kimekubalika moyoni, ukifaa kitu kimeenda ya na sisi tukaona tuendelee humo humo hivyo.
Okay, tunajua wewe ni msanii mkubwa sana wa kutokea Afrika. Ni watu gani ambao unaweza ukafanya nao collab ama ni watu gani ambao hauwezi ukafanya nao collab?
Mimi mtu ambaye naweza nikafanya naye collab nishafanya naye tayari, Afrozaga, you know what I'm saying? That's my brother. So wengine bote sijawazaga yani, manake labda wao waniombe naweza nikakubalia, ila mie no.
Okay, tutajie tu msanii mmoja ambaye anaweza akakuja kukwambia kwamba eti mfanye collab na uweze ukamuitikia. Ni msanii gani?
Mie msanii wote ule anaweza. Msanii wote ambao najua yeye like ni Mwafrika humu like United States. Wote anaweza kanomba.
Okay, ni msanii gani ambaye unamkubali sana wa kwanza?
Anakuwa mkubali tu Afrozaga ndio wanakuwa sikia muziki yake. Ina maana akitoa muziki sasa hivi hapa hivyo ifone ndio niangalia, lakini wengine wote pengine wakuje kwenye account yangu bahati mbaya na nikiangalia na wakapitisha tu. Sijawahi kuangalia like video yote. Juu ni wanakuwa waimba ujinga sana.
Ni muziki gani ambayo ushawahi kuikubali sana mpaka ukasema kwamba yani muziki ushawahi kutosha, hii ni kali kabisa?
Za kwangu mimi.
Yes.
Mimi kwangu zote zote ni banga. Ni hata mashabiki wakiangalia tu kwenye account yangu RAJIBOY wataikubali, ina maana banga after banga zote.
Okay, tukienda kwa upande wengine watu wanasema kwamba eti mtu akijiingiza mambo ya kisanii huwa anaharibika, ama yani kijana akijiingiza mambo ya kidunia huwa anaharibika. Kwako wewe ulichukuliaje hiyo kitu?
Sijui, ina maana ni kutokana na mwenendo wa mtu, you know what. Kama mie kwa upande wangu mie naweza nikasema hivyo kwa sababu ukienda kushoot video unakuta video iko makali sana, inapaswa vale like kiuni kiuni, so wazazi watazani kama mtoto amegeuka muuni, ila maisha ya kawaida kama haya ambayo gisi kwa nioje na kwenye mtandaoni na kwa tofauti ya wasiwazia hivyo.
Okay, twende hapo hapo kwa wazazi. Tunajua wazazi wengi sana wao wanawakataza watoto wao kwenye mambo ya kisanii. Wazazi wako wewe walichukuliaje hili jambo?
Nichukulia kawaida kwa sababu anajua ni kipaji, no. Anaweza kataza mtoto kipaji.
Ni changamoto gani ambayo ushawahi kuipitia kwenye maisha yako ama kwenye muziki ukasema kwamba hii changamoto sitaisahaulika?
Changamoto sijui, sijawahi kupatia like changamoto kubwa ambayo naweza nikajutia maisha. Changamoto ni ndogo sana, maana mimi sijawa level ya yule sana yako. Hivyo tuelewe.
Okay. Ndugu mtazamaji wa habari za mahali, tunaendelea na mahojiano na kaka ambaye wanamuita RAJIBOY. Ikiwa ulikuwa amfahamu basi endelea kumfahamu, ni msanii mkubwa sana ambaye anafanya vizuri sana tena sana. Tunaendelea na mahojiano. Ni kitu gani ambacho ungetamani kuambia watazamaji wa JTV wanaokutazama, ala wale watu wote ambao hawakujui?
Yeah, uende support kazi yangu ambayo nimeposti jana, you know, say ile ni kwa sababu watu wote ambao wamefika huu mwaka, so happy new year, you know, say mkubali kitu kile kina kiko YouTube, you know, say subscribe account, like na usisahau ku comment video yangu, subscribe Don Chapa pale iko pale, you know, my guy.
Okay, ulianzaga tu aje tu kupata idea ya kutosha manyimbo mpaka ukaanza kutunga manyimbo?
Ni kutokana na vitu ambavyo vinatokeana. Kitu ambacho unaweza ukaimba, unaangalia mwenendo inaende like kitu mfumo wa siku hizi ni tofauti na zamani, like si nisemaje aje, mwe muelewe tu hivyo tu eleweni, yeah.
Okay, sawa kaka yetu.
Ya kidogo ni akili tu ya, maana ni akili ya kufanya like ukiimba mziki unaona kitu kitateka mtu fulani, na ukiimba like hisi nyimbo nitoa hapa tusitafutane, Na ya maana yangu nyo niliimba hivi kwa sababu watu wako hawaeleweki, so ni maana tusitafutane, kila mtu aishi kivyake. Ndio maana ile nyimbo.
Unahisi hii nyimbo yako ya Tusitafutane, wakisema kwamba wachukue wasanii ambao wanafaa vizuri, kwa sababu na wewe uko mmoja wao wa wasanii ambao wanafanya vizuri na wasanii ambao wanafuatiliwa sana hapa Kentucky ama tu Amerika, wasanii wa Kibondo. So unahisi unaweza ukatoka namba ngapi wakisema kwamba chukue wasanii? Unaweza ukatoka namba ngapi ama nyimbo yako inaweza ikatoka namba ngapi 2025?
Mimi nampa namba moja, ila wengi wao hawagundui hicho kitu. Ina maana wanapendelea wasanii ambao wamekutaniwa. Wakina nani, kuko jamaa kana nani huyo, Gaspar ya alimbaga muziki yake moja hivi. Ye kuimba tu akaiti. So ashaanza kumasherehe basi maana yake wako pendelea awaangalii wengine. Nonsense. So bakuwe naangalia wengine wasanii. Ukichunguza sana mtandaoni utakuta kwa vipaji vingi sana. So mi namba moja pale.
Okay, tungetamani sana kujua kwamba ulianzia music hapa Marekani ama tangia Afrika.
Music nilianzaga Afrika, ila nikiwa nilikuwa kimtogo sana. Sikuwaga na hela ya kwenda rekodi ku studio, so nilikuwa ipotezea. Ina maana nilikuwa na daftari na kalamu nonsense na keep tu vyote mule. Na tu iko wakati Mungu akijibless tutafanya kama jinsi tunavyofanya.
Hivi tokea msanii Diamond anakuambia kwamba eti anahitaji kufanya nawe collab ama anahitaji kukusupport kuhusiana na kipaji chako cha music, unaweza ukasemaje?
Hicho kinaweza ni kitu kia kubless nonsense. Maana ni bless maana yake Mungu atawasa vile ananibless kwa sababu ni mtu ambaye anakuwa mtafuta hata nimuone tu nifurahi nonsense. Wengo kia.
Okay, ni msanii gani wa Tanzania ama wa huku Marekani ambao unamkubali sana?
Tanzania.
Ndio.
Tanzania mimi nakuwa mkulu Diamond, Mbosso. Tukienda manake ukiona mimi naimba muziki wa mapenzi na waga fuatilia Mbosso, nikiimba muziki ya vibe Mtanzania na kwa Diamond, ila mara nyingi na waangalia wa Nigeria na watu wa huku sana sana, kwa sababu hata Diamond naye anakopi wa Nigeria, so mimi siwezi nikakopi Diamond mwalikopi, nifo na mimi nikopi wa juu.
Okay, sawa. Na kwa nini sana unapendelea sana kuimba nyimbo za Kiingereza? Ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe upende sana nyimbo za Kiingereza kuliko nyimbo za Kiswahili?
Nyimbo ya Kiswahili na kwa fa zote nonse, bali kiufupi na waga fa kile kitu ambacho kitaendana na muziki. Unakuta beat iko fulani, alafu ile beat haiwezi kaambiwa Kibembe. Ina maana mimi nikiimba Kibembe kwenye muziki wangu na kwa sikia muziki inaharibika. Niko muziki hivi kwenye studio yangu zote ziko, mstapo hata moja, nitafuta zote za Kibembe.
Tukienda pale Nyarugusu Camp, umeshawahi kufika Nyarugusu?
Hapa mimi sijawahi, sijui.
Unakuwa fuatilia au wasanii wa Nyago, Follow?
Sijui. Follow. Follow.
Ni wasanii wakubwa sana pale Nyarugusu.
Wasanii kubwa sijawahi kusikia hata muziki ya mtaa, like hakuna. Hakuna, labda OBO. Na tena OBO nilisikiaga muziki yake kwa sababu alimbaga na Fozaga. So Fozaga alishaga link pale, nikaangalia, nikamuona bahati mbaya. Baada hapo sijawahi kufuatilia muziki yake yani.
Okay, wengi sana walipenda, watazamaji wangependa sana kufahamu, maana tunaonaga sana video zako na postiwaga na ule kijana ambaye wanamuita Password, msanii mkubwa naye ambaye anajulikana sana kwa jina ya Password.
Yeah.
So watu wengi walipenda sana kufahamu kwamba ni ndugu yako ama ni rafiki yako, maana tunaonaga video za mingi mnakuwaka naye. Ni kitu gani?
Ya ule ni lazima kila video iwe video yake iwe ya kwangu, inapasa tukue pamoja yani. Maana ni ndugu yangu. Ya, vitu kama hivyo. Watu wako naelewa.
Okay, vizuri sana. Una neno la mwisho kuambia watazamaji wa mnao kutazama kwenye JTV habari za mahali?
Ya watazamaji tu watu follow kwenye Instagram yetu, YouTube, Facebook, all social media, no, tuko pale Don Chapa, Kabizo Boy, bale bote maanake marafiki yangu wote ambao wanaodawa kwenye account yangu ba follow pale kwa sababu hawatusupport hata kidogo.
Okay, tunamalizia na hili swali. Vipi tunategemea ama tutegemee nini kwenye 2025? Utatosha ingine ngoma ama itakuwa ile ile Tusitafutane tu?
Bro, like nina lara like niko muziki ya mingi sana, ni kitu yenye watu hawajui tu. Ila useme hawapendi kufuatilizia. Kuna wengine wanaweza kuona ngoma ni kali ila wanipotezea kwa sababu ngoma yako izime, ila sisi tunapenda tuipanishe juu. Unakuta unaposti ngoma alafu bale wanele wangu banda kwenye ngoma yako banacheka, hawata post ile ngoma yako, bako achunga uposti kitu kia ujinga kwa sababu baposti. Maana ukiposti kia ujinga hapo hapo wanafika na post, lakini wakiona vya maana wanasema udogo atafika mbali, maana yake aweza kaposti yani vitu kama hivyo.
Okay, ndugu watazamaji, mnatufuatilia kwenye habari za mahali, habari zilizo sahihi kwa wakati sahihi kupitia picha na video tunakuletea Dunia Kiganjani, habari muhimu, taarifa ya matokeo ya sasa. Tulikuwa na kijana ambaye wanamuita RAJIBOY, tulikuwa na mahojiano naye. Ikiwa ni mara yako ya kwanza unamfuatilia ama ikiwa ni mara yako ya kwanza unamtazama, basi usisauliki kwenda kumfollow na pia kulike video zake, kushare kwa wengine na pia kusubscribe yake YouTube channel. Asante.